Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunajua nguvu iliyoko duniani inachagizwa na upendo, na upendo huo ndio unaomfanya Diamond azidi kuhangaika huko na huko kutafuta ni nani ambaye anaweza akatuliza nafsi yake au moyo wake uweze kutulia na kutohangaika hangaika. Basi leo ninajikita zaidi kutokea kule SA kwa mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada mfanyabiashara tajiri. Ukiona mtu anamuita Zari the Boss, yani ina maana kwamba mwanadada huyu ni boss, lakini pia ni mwanamke wa shoka, lakini pia ni mwanamke mwenye fedha za kutosha. Sasa kutokana na status ya Zari pamoja na Diamond ni kwamba Diamond kipindi alipokuwa na Zari kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri sana, na tunaona Zari aliweza kubadilisha upepo mzima wa maisha ya Diamond, ambapo aliweza kumzalia Mwali pamoja na Dume, nazungumzia Nillan pamoja na Tiffah Dangote. Sasa issue ilikuja kutokea ni kwamba mapenzi yao yalikuwa ni ya dhati kabisa na Diamond alikuwa ni honest kabisa, lakini maugomvi ndio unaleta changamoto katika mapenzi, kwa sababu tunajua hakuna mahusiano ambayo yamenyooka kwa 100%, lakini kwa hawa wawili ambapo nazungumzia Zari pamoja na Diamond, upendo wao au maisha yao ya kimahusiano yalikuwa yako 50-50. Ni kwamba Diamond alikuwa hamfahamu Zari, lakini pia Zari alikuwa hamfahamu Diamond. Lakini pia katika wanawake ambao Diamond alikuwa anawapenda kutoka moyoni, ukiachana na Wema, ukiachana na Hamisa Mobetto, ukiachana na Tanasha Donna Oketch, Zari alikuwa anampenda sana, na hii ni kutokana na kuweza kumzalia watoto, na hao watoto waliweza kumpa furaha, lakini pia heshima Diamond, kwamba yale maneno ya mtaani anasema kwamba Diamond hana uwezo kumbebesha mwanamke ujauzito, basi yeye alikomeshwa na Zari, kitu ambacho Diamond ameweza kukinotice kutoka kwa Zari kwamba ni mwanamke aliyempenda sana. Lakini sasa katika mapenzi yao aliingia kidudu mtu. Kidudu mtu huyu aliweza kuingia na kuweza kuvuruga familia hii na kutoweza kuendelea tena kutokana na sababu za hapa na pale. Lakini kubwa kuliko ni kwamba usaliti, lakini pia chuki, lakini pia maneno ya ndugu, maneno ya majirani, mama mzazi wa Diamond, ni vitu ambavyo viliweza kusababisha kutoendelea kwa kapo hii hapa. Lakini pia iliweza kusababisha Diamond na Zari kutoendelea, kutokuwa pamoja. Lakini pia kingine ni kwamba matatizo yao wenyewe, nikizungumzia Diamond pamoja na Zari, kwamba kila mtu ana makosa yake, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini sasa hivi tunaona ni kwamba kila mtu ameamua kuchukua njia yake. Huyu ameamua kumchukua huyu na huyu ameamua kumchukua huyu. Zari tunamuona yuko pamoja na Dark Stallion, lakini pia tunaona Tanasha yupo na Diamond. Lakini kingine ni kwamba Diamond alihakikisha kwamba anamtafuta mwanamke ambaye anaweza kiukweli akatulia na kuweza kufanya mambo mengine, kutofikiria kabisa masuala mazima ya mapenzi. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba kiunganishi cha Diamond pamoja na Zari ni Tiffah pamoja na Nillan. Ni hawa watoto ambao kiukweli wanaunganisha tena Diamond pamoja na Zari, kwa sababu ili amuone mtoto inabidi awasiliane na mama ili aweze kuwasiliana na Tiffah au Nillan. Sasa ni kitu hicho ambacho kinamfanya Diamond anashindwa kuelewa ni kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili kuweza kuweka watoto wake pamoja na kuweza kuishi nao sehemu moja, ili aweze kufanya vitu vingine na akirudi nyumbani aone familia yake imetulia pale. Lakini shida nyingine ni kwamba Zari pamoja na Diamond sio kwamba wana ugomvi tu, bali ni kwamba waliwahi kufumaniana katika message kwenye simu zao, lakini pia inaonekana usaliti uliweza kusababisha kwa kiasi kikubwa sana kutoendelea. Lakini Diamond kikweli alikuwa anampenda sana Zari, lakini pia Diamond aliamua kutulia kwa Zari kwa sababu aliona hawa mabinti wa Bongo Movie sio wa kuwaamini kabisa. Kuna moja ya nyimbo anakuambia hawa mabinti wa Bongo Movie usiwaamini kabisa, maana anaweza akakwambia hiki kumbe anamaanisha hiki, alafu mwisho wa siku anakuja kukuaibisha, na ndio tunayoyaona kwa Harmonize ambayo yamemkuta. Kwa hiyo anasema kwamba hana hamu tena na mabinti wa Bongo Movie. Diamond sasa hivi ameamua kupambana na wanawake wengine ambao wanafanya tofauti na Bongo Movie, na ndio maana tunaona aliweza kwenda kwa Zari kutokana na maumivu aliyoumizwa na Wema Isaac Sepetu, kuingizwa mjini, kuingizwa mkenge na kuweza kununua Prado kwa sababu aliambiwa kwamba Wema ni mjamzito.
Kwa hiyo tunaona kipindi hiki ni kwamba Zari ambapo anapoanzisha mahusiano mengine, lakini anakumbuka kwamba kiukweli Diamond ni mtu ambaye aliweza kumpa vitu vingi sana ambavyo yeye mwanzoni hakuwa navyo. Kwanza kabisa aliweza kumpa mashabiki, lakini pia kuweza kumpatia madili, na hayo madili imeweza kumsaidia Zari kuweza kupata pesa ambayo itaweza kuwasaidia Tiffah pamoja na Nillan. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.